Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Lazima tukiri kwamba haikuwa nyepesi hata kidogo. Dodoma Jiji walikuwa kwenye ubora mzuri na hatimaye wakafanikiwa kutusumbua na kutuzuia, na Simba Sports Club kwa ubora wetu tukafanikiwa kuondoka na ushindi wa goli 1-0. Nichukue nafasi hii kuwapongeza Dodoma Jiji, walichocheza leo ndicho ambacho kinapaswa kuwa taswira ya ligi kuu ya NBC. Ligi kuu ya nchi husika inapaswa kuwa na mechi kama hii kila weekend. Yaani kila watu wakifungua TV ama wakija uwanjani waje waangalie mpira wenye ushindani, mpira wenye presha kubwa kama hii. Ndiyo thamani ya ligi inapanda na ushindani unaongezeka. Na Dodoma Jiji wameendeleza pale ambapo wameishia kwenye mechi ya sisi na wao ya kwanza pale kwao Dodoma, walicheza vizuri namna hii, lakini wakafanikiwa kuondoka na alama moja, na tukawaambia wazi ya kwamba mmefanikiwa kuchukua alama moja hapa kwenu Dodoma, lakini Dar es Salaam panga pangua, huwezi kuondoka hata na alama moja. Tukastadi madhaifu yao yako wapi, tukastadi ubora wao uko wapi, na hatimaye tukafanikiwa kuwawini na kushinda goli 1-0. Yote kwa yote tunawapongeza Dodoma Jiji, lakini kubwa kabisa tunaipongeza timu yetu ya Simba Sports Club. Kwenye mechi ngumu kama hii unahitaji wachezaji ambao wana maamuzi binafsi ya kwenda kuamua mechi, na tumemwona Elie Mpanzu baada ya kuona mambo yameshakuwa magumu akaibeba Simba mgongoni mwake na akafanya mikimbio ya hatari ambayo ikazalisha penati, na baada ya hapo tukafanikiwa kupata goli kupitia Mpanzu huyo huyo. Sisi kwetu Simba Sports Club tumefurahi na tumeridhika kwa matokeo haya. Sio kila mechi utashinda kwa kujinafasi, sio kila mechi utashindwa kwa kumtawala mpinzani wako, na sio kila mechi utapata magoli mengi. Ziko mechi nyingine vinaumana, unapata kagoli kamoja na pressure kubwa, unamshukuru Mwenyezi Mungu. Tulitamani kusema kweli, tumlipizie kisasi jamaa yetu baada ya kufungwa tatu, tulitamani, lakini tuseme tu kwamba tumeshindwa. Hawa jamaa ni wagumu, tumepata goli letu moja linatutosha sisi wenyewe.
Semaji, mimi nataka kujua tu ulikuwa una hali gani wakati ambao
Ya kusema kweli nilikuwa na hali ngumu. Mechi ya leo haikuwa mechi ya starehe hata kidogo, lakini lazima tu wa kweli pamoja na ubora na ugumu wa Dodoma Jiji, lakini hii mechi sisi wenyewe tumeifanya kuwa ngumu. Tungeweza kipindi cha kwanza dakika 30 za mwanzo tu tungeweza kuimaliza hii mechi. Tumepata nafasi nyingi 1v1, tumepata nafasi nyingi lakini zote tukashindwa kuzitumia. Lakini kama haitoshi tukaifanya mechi kuwa ngumu zaidi. Kuna wakati wachezaji wapo wa kutosha kwenye eneo la mpinzani, lakini hawapeani pasi kwa ajili ya kutafuta goli la timu. Kila mmoja anakuwa anapiga na anafikiria anachofikiria yeye. Ukikosa mara nyingi magoli ya namna hiyo, unamfanya mpinzani wako na relax, anaona hata huyu hayuko makini. Kwa hiyo mechi hii pamoja na ugumu wa Dodoma Jiji, lakini lazima kipande cha lawama tukibebe sisi wenyewe ya kwamba tumeifanya hii mechi kuwa ngumu. Tulikuwa kwenye nafasi nzuri na bora kweli kweli, kipindi cha kwanza tu kushinda mabao ya kutosha, mechi ikaishia hapo, Simba akaendelea na furaha yake.
Ugumu mmeuona wa Dodoma Jiji.
Yeah, of course ni timu nzuri, ni timu nzuri, wanacheza kitimu, wanacheza kimaelekezo, wana hali ya ushindani kweli kweli, hawakai nyuma, wanamtafuta mpinzani kusema kweli, wana timu ya kuweza. Sijui mechi zao nyingine wanachezagaje, lakini mechi hizi against timu kubwa Dodoma Jiji wameprove wana timu ya kushindana.
Kuna ambao hawana mashaka mashaka na lile goli ambalo ya ile penalti ambayo imesababisha goli. Hata msemaji wao kwa anaingia huko anatokea huko, lakini kama wana mashaka hiyo.
Bana, tumalizeni, wanakuja kufanya mazoezi.
Sawa, tupe ratiba tu baada ya hapa ligi inasimama.
Ningeweza tutawakosea watu wa bodi ya ligi.
Kama pia safari ya tuzo baada ya kuchukua tuzo mfululizo leo imeishia njiani.
Basi anza na langu.
Bana, tuondokee basi nje kule, tutakuwa so busara.
Eh? Hawaji.
Twendeni nje.
Mchezo wa aina hii, kwa sababu ukishaona mechi mmeshinda lakini hamna furaha, vikao vingi, ujue kulikuwa tumepoteza mchezo ambao tuliweza kudominate vizuri. Kila mtu ametazama mpira, mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu ameona penati, mmeiona goli, mmeliona.
Basi tunarudi nyumbani kwenda kuangalia mchezo mwingine unaofuata.
Tulitamba sana kabla ya mechi, semaji.
Mechi umeangalia?
Nimeangalia.
Nilikuwa na haki ya kutamba au nilikuwa sina? Kikosi ninacho sina?
Umepoteza lakini.
Kikosi ninacho sina? Matokeo yani matokeo ya mwisho.
Kila mtu ana kikosi.
Matokeo ya mwisho ya mpira, unaweza ukacheza mpira vizuri na usipate chochote. Yaani matokeo ya mpira ni sehemu ndogo sana ya mpira, lakini mpira umeangalia
Mpira umecheza mzuri. Nini
ndio kitu ambacho yani huwezi kuwa na timu kubwa, wachezaji umesajili wakubwa, gharama kubwa, facility, kila kitu unaongoza, alafu unakuja kufurahia goli la aina hiyo.
Kwamba nyinyi mna kikosi bora pengine kuliko Simba.
Umeangalia mpira mama, au maswali unauliza ni kwamba mpira hujaangalia?
Nimetazama.
Kama umeangalia mpira swali kama huwezi kuniuliza.
Ni magoli.
Sisi tumefurahi kwa mpira mzuri ambao tumecheza.
Sio
Alama moja kwetu sisi kwa mchezo wa leo, hatuwezi kuzungumzia alama moja wala hatuwezi kuzungumzia hicho ambacho kimetokea uwanjani. Kikubwa ni kwamba kila mtu ni shahidi wa mpira ambao umechezwa, ameangalia. Mengine tunaacha au tunaziachia mamlaka, watafanya wao wanavyojua, wanavyoona inafaa.
Kuna vitu umeona havijaenda sawa?
Moze, mpira tumeona sote, tumeshuhudia kwako. Was it a fair result? Matokeo yalikuwa fair kwako haya?
Siwezi kuzungumzia ufea au sio ufea, matokeo ya mpira yameshatokea, tumefungwa goli moja la penati, full stop, mpira umemalizika. Yeah.
Mmoja kwa sababu unaachia mamlaka, mamlaka ina nini cha kufanya kwenye matokeo haya?
Kwani mamlaka ina kazi gani ya mpira?
Ndio tuambie wewe sasa.
Kazi ya mamlaka, mpira ukiisha wanapanga ratiba nyingine, ndio kazi tulioachia mamlaka hii. Nasubiria mechi nyingine. Ndio kazi ya mamlaka. Kwani mamlaka imeishia leo, Sheikh?
Ratiba ilishapangwa.
Mamlaka ina kazi nyingi.
Ilishazipanga.
Hata hii nyie mko hapa ni kazi ya mamlaka, ndio kazi zote tulizoachia hii.
Maana umeongea kama kuna ajenda fulani.
Hilo umesema wewe kaka, usijazie maneno.
Moze, tutegemee t-shirt kupitia matokeo ya leo pia.
Matokeo t-shirt sasa tutaendelea na ile ile ya Yanga. Mpira wetu mliangalia dhidi ya Yanga eh? Hakukuwa na goli la penalti pale. Matatu yote nzuri. Ile ndio ilikuwa mechi.
Ile penalty
Sawa.
Mmeipokea?
Tumeipokea penalti, ile penalti. Tumeipokea.
Mmeikubali?
Naam.
Mmeikubali?
Sasa na mpira umeisha. Utakataa, utakubali au hamna dukuduku. Ndio mpira ni sehemu ya matokeo, tunasonga mbele.
Moze, mbali na kupoteza mchezo, umepoteza pia tuzo ya mchezaji bora.
Ya hapo kidogo naweza nikazungumza. Kidogo naweza nikazungumza. Sijui nimeona hizi mistake, actually siwezi kusema ni mistake kwa sababu labda inawezekana wana vigezo vyao za kuchagua mchezaji bora. Sisi hatuvijui au hatuvifahamu na wala hatujajua ni nani ambaye anahusika na kuchagua mchezaji bora. Sio mchezo huu tu, lakini unajua sio lazima timu iliyoshinda ipate mchezaji bora, yani isiwe kanuni. Timu inaweza ikashinda kwa goli la kujifunga, lakini kuna mchezaji wa timu ambayo imefungwa amecheza vizuri, tunampa ili tumpe moyo afanye, kwa sababu hizi tuzo hatupeani kama zawadi, unajua tunapeana kama motivation, kesho na kesho kutwa mwingine afanye vizuri. To me leo ukiniuliza mchezaji bora itakiwa kuwa nani, ningekwambia Daniel Johannes Mgole. Ukiangalia hata kwa takwimu alikuwa na wakati mzuri, alikuwa na mchezo mzuri. Kwa mfano mechi iliyopita dhidi ya Pamba tumecheza pale, dhidi ya Mashujaa tumecheza Dodoma, amepata mchezaji bora, mchezaji wa Mashujaa aliingia dakika 10 tu kisa kafunga goli, yani kapata pasi kafunga goli kama mchezaji bora. Lakini kuna watu pale pale Mashujaa walikuwa wanastahili kuwa mchezaji bora kwa sababu ndio ambao wametoa tone la jasho. Mtu anaingia dakika 90 apambana, alafu mtu kaingia dakika 10 anapata. Kwa hiyo ni vitu unajua ni vitu ambavyo pia wanaviangalia kwa sababu ndio tumeanza, wanaviboresha, tunaamini wataboresha na kila kitu kitakaa sawa inshallah.
Kwa maana hiyo Elie Mpanzu hakustahili.
Hilo sasa umesema, mimi nimesema kwa upande wangu mimi. Aliyepewa sikapewa mama. Unataka ni